Ni tarehe 23 2025. Jina langu Dr. Benitambwe Mkandiro Walimete kutoka Goma, Kivu Kaskazini, pembeni ya ziwa Kivu, hali ikiwa na kibaridi kutokana na hali ya hewa iliyeko hivi sasa. Tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook na hata MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa zetu leo zaanzia mkoani Ituri, haswa wilayani Djugu ambako watu zaidi ya 10 wamezikwa wilayani Djugu baada ya kuuawa na watu wanaodhaniwa kuwa CODECO. Costa Sam Bagalwa yupo mjini Bunia, tunaungana naye kwa njia ya simu.
Ndio, ni wahanga ambao waliuliwa na wapiganaji wa CODECO pale kwa usultani ya Mambisa pale banaita Nizi, ambapo watu walikuwa walijikuta katika kijiji yao, na hapo CODECO iliweza kufika na ikawaua wote, walipoteza maisha, na watu zaidi ya 10 waliweza kuzikwa katika shimo moja pale Nizi, na hiyo ilileta hofu kabisa na uchungu kabisa katika jamaa mbalimbali ambayo ilihudhuria kwa hiyo makutano.
Ni watu wangapi ambao wamezikwa?
Kwa jumla kulikuwa watu 19 ambao waliuliwa, na katika watu 19 watu zaidi ya 10 waliuliwa na majamii zingine ziliweza kukamata mili ya watu wao na kuwapeleka kuwazika ngambo zingine. Alafu hiyo ni hali ambayo ilipitika wakisha shambulizi ya CODECO pale kwa usultani ya Mambisa, pale kwa chef ya Mambisa ama Nizi, na ni wakati ambapo wapiganaji wa CODECO walikuwa natoka huko Lopa na kugandamiza maisha ama usalama huko.
Hivi tunazungumza hao CODECO wameelekea wapi?
Kwa sasa CODECO wamejitosha katika usultani hiyo na kujielekeza katika mavijiji yao ambayo inapatikana huko kwenye Walendu Djatsi, mtaani Djugu.
Hivi sasa wakati ambapo tunazungumza, viongozi wanasemaje na hali ikoje huko wilayani Djugu na maeneo mengine na kule pembeni ya ziwa Albert?
Na viongozi kwa sasa hawazungumzi kitu, ila ni msemaji wa jeshi FARDC ndiye amesema kwamba hiyo shambulizi ilikuwa ya wapiganaji wa CRP ya Bwana Thomas Lubanga na kuchongea vile wapiganaji wa Zaire ambao walikuwa wakizungumza ama wakikolabore na wapiganaji wale wa CRP, na ni hiyo. Ila kwa sasa watu wengi wamekuwa wakiona kama hiyo maelezo ya jeshi sio kabisa nzuri, kwani wao waliishi huko na waliona kitu ambayo ilifanyika.
Sasa mnadhani kitu gani kinaweza kufanyika kwa sababu sasa hivi watu wanachokitaka ni kujenga amani na umoja.
Ituri baba, unajua kwamba Ituri ni mji ambayo imekosa usalama kisha miaka nyingi sana, na watu wameishi katika msukosuko ya ukosefu wa usalama, watu wameishi katika mahali mbovu kabisa ya maisha, na yote inafatana na hiyo vigundi vinavyomiliki silaha ndivyo vimeendelea kutesa. Na kwa sasa viongozi ni wao tu wana mamlaka. Viongozi wana mamlaka ya kuweza kuleta amani, ila kitu ya muhimu ni ya kuona wale ambao wameita wa leader communautaire, wale ambao wameita wa notable mbalimbali ya makabila ya Ituri, ni wao ndio wana hiyo mamlaka ya kuweza kuita vijana na wale ambao wameishi katika mahali ya vita waweze kuleta amani na kuweza kuleta hiyo bahati ya amani kwa wana wa Ituri na wakazi wote wa Bunia.
Tukitoka huku Ituri tunarudi mjini Kinshasa ambako Joseph Olenga Nkoi kutoka Sensa aomba rais wa DRC Felix Tshisekedi kuandaa mazungumzo ya watu wote kwa ajili ya amani na usalama uliothabiti nchini DRC. Amesema hayo hii Jumanne Julai tarehe 22, 2025. Olenga Ngoi ni mkuu wa Baraza la Kitaifa la Ufuatiliaji wa Makubaliano ya Mtakatifu Saint Sylvestre na mchakato wa uchaguzi Sensa. Mkuu wa Sensa ameomba rais wa jamhuri kufanya maamuzi makubwa ili kuhifadhi uadilifu wa eneo na kuimarisha umoja wa kitaifa. Kuhusiana na hatua hiyo, tumezungumza naye Adalbert Kienge kutoka upande wa utawala akiwa mjini Kinshasa.
Watu kama Olenga Nkoy na wakina wengine wote wenye wiko wanasema leo rais afanye nguvu kwa kutia nchi pamoja, wao wamekuwa wapolitisie waliopita, wamepoteza muda. Sasa kwa leo wanalamuka kwa sababu wanasikia kama kuna dialogue yenye nataka kuwa, ndio tena wanaanza kusema wa kusudi wawafikirie tena. Mimi nawaza hatuwezi kuwa na wapolitisie wa opportuniste sasa wale. Yeye amefanya nini kwa ile sensa yake walimpatia? Amefanya nini? Amefanya kazi gani? Kwa hiyo tunaomba kweli, sisi wote tuko tunaona namna gani rais ameitika hata kuzungumuza na majambazi wa M23, amezungumuza na Rwanda. Ile yote ni kutafuta kuleta amani kwa Kongo. Sasa wao wanakuwa na confusion, wanataka confusion mkichwa wakati wanasikia kama kukwe dialogue, japokuwa hakuna hata crise institutionnelle, mais wanataka tena majina yao isikilikane, na sisi hatuwezi kukubali wa opportuniste wa sawa wale.
Lakini wanasema kwamba wanapongeza haya makubaliano ya Doha, na wanasema kwamba wanachokitaka lazima kuwe amani, lakini wanataka kuwe mazungumzo ya pamoja, wanaita dialogue inclusive, yani ya pamoja ya watu wote.
Sikia bwana journalist, watu kama wanasema wafanye dialogue inclusif, kama vile wanasema wanafanya dialogue inclusif, ni kama ma institution za nchi hazikubaliani. Sasa leo tuna gouvernement iko natumika vizuri, tuna assemblée iko natumika vizuri, tuna watu wote wanatumika vizuri. Sasa ile dialogue inclusive wataifanya watasimulia juu ya nini? Unaona wao ni watu tu wanatafuta cheo, na kwa hiyo wanataka tena ngizi waliingia kwa madialogue sasa ile ya 1+4, madialogue ile ya Saint Sylvestre, wanaweza tena itakuwa hivyo. Mimi sikubali hii mambo. Mimi naweza wakwenda tafuta tuka kuingia kwenye madaraka wakipita muhali ya kidemokrasia. Kama sisi wote tuko wafanya siasa, tunangoja kufanya maelection, kila mtu anaingia. Waache kama rais wa leo, kama gouvernement imeshindwa, tungoe 2028 wasimuchague. Kama ameweza atamusanctionner positivement, ni hivyo inapaswa kufanyika, lakini hapana ku créer ma crise inutile artificielle kwa sababu aseme tu kama wakukwe dialogue wa majina yao tena ingie ku pouvoir. Hii mambo hatuwezi tena kuikubali sisi.
Huku serikali ikiendelea na mazungumzo kati yake na waasi wa AFC M23 Doha, Qatar. Wilayani Lubero kumeripotiwa mashambulizi ya watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ADF kushambulia kijiji Silte kinachopatikana katika sekta ya Bapere. Taarifa zaidi yu hapa Abel Tsongo akiwa katika mji wa Butembo.
Kulingana na Kaini Samuel, kiongozi wa shirika la kiraia katika sekta la Bapere, wapiganaji hao walishambulia vijiji hivyo vya uchimbaji wa madini kwa saa za asubuhi, raia wakijeruhiwa kwa miti wakikimbia kwa ajili ya usalama wao. Akilaani shambulizi hilo, Kageni Samuel aliomba gavumenti kuanzisha mchakato wa kuondoa vikundi vinavyomiliki silaha kinyume na sheria vinavyodai kumiliki eneo hilo bila kuzuia mauaji ya raia.
Hiyo habari imeweza na duru ambazo tumeweza kuzipata na hata jeshi mwenyewe anayeshikilia nani ama communication ameweza kuongea ya kwamba jambo hilo ni kweli. Silte ni kitongoji na ni mahali ambapo wanachimba madini katika sekta ya Bapere na ni katika groupement ya Batike, na hiki kitongoji kimeweza kumilikiwa leo na jambazi ya ADF na population imeweza kukimbia. Na ndio maana kile ambacho kinatushangaza ni kwa sababu miji Bandulu, Ombole na mali pengine Manguredjipa kuna jeshi nyingi, kwa nini hawaendi wapige adui mahali ambapo wanaendelea kutatiza watu? Na kitu kingine ni kwamba wale ambao wanajiita NDC Renove wamesema kutokana na duru ambazo wameongea ya kwamba ni wao ndio wanamiliki hiyo miji, hiyo vitongoji. Kwa nini hawapigi adui? Na adui anapofukuza watu, anapoua watu, wao wanajificha porini. Ni kwamba government sherti iweze kuangalia namna gani kutosha hawa watu huko, kwa sababu hawana lolote ambalo wanaweza wakambie raia, na wanaendelea kuangalia raia inapofariki. Ndio maana ni watu wa kuondosha, kwa sababu hawana lolote ambalo wanaweza tuambia sisi shirika la raia, na government iweze kuangalia namna gani kuwatosha ili waweze au wenyewe operation Shujaa iweze kuendeshwa huko, ili huyu adui ya ADF aweze kupigwa na aweze kumalizika huko, watu warudi huko ili waweze kutenda kazi, kwa sababu sekta Bapere ni watu wanaishi katika uchimbaji madini na ukulima na ufanyabiashara.
Hata hivyo, Kaini Samuel alipinga swala la wapiganaji wa ADF kutaka kukaa pamoja na raia kwenye vijiji vya misitu ya sekta la Bapere. Samuel asema kuwa ni njama ya ADF kutaka kuangamiza raia.
Kulingana na hiyo uhusiano raia na adui, hiyo jambo iliweza kusikilika, ila sisi tunaita raia iweze kuangalia namna gani kujiondoa katika uhusiano, kwa sababu hii ni mbinu ili adui aweze kujua nini raia inapanga na iweze kubaki katika hiyo miji. Na kuna siku moja, unajua mtu hawezi abaki na adui, sherti adui aweze kupigwa na kuipiga raia iweze kuondoka hiyo mahali na iache adui, ili Operation Shujaa iweze kuingia hapo na kupiga adui na mahali wakati usalama utarejea huko, ndipo population ama raia itaweza kurudi mahali huko. Ndio maana tunaita raia kuwa makini na kuto kuwa na kanyanga mguu moja pamoja na adui.
Upande mwingine, mapambano yakishuhudiwa kati ya vikundi viwili vya wazalendo kwenye kijiji kya Makumo kwenye umbali wa kilomita 80 kusini mwa kijiji kya Kambau kwenye eneo la Bapakombe katika sekta la Bapere wilayani Lubero, Kivu Kaskazini. Matukio yakiwa bado kutangazwa, kiongozi wa sekta la Bapere akithibitisha habari hizo bila kutoa maelezo mengi.
Tukitoka huko tunarudi mjini Goma ambako gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalothibitiwa na AFC M23, aomba waendeshaji pikipiki kushiriki katika usalama na maendeleo wakijenga taasisi moja moja ya waendeshaji pikipiki. Bahati Msanga Eraso amepokea wajumbe wa waendeshaji pikipiki ofisini mwake.
Chenye tutafanya association moja. Hatutafanya jinsi mlilomba. Sababu jinsi mlivilomba, tutaikala tufanye association moya, ile association moya ikwe ndani na bamotari, ikwe ndani bamotari wa representa ba hizi territoire hizi tulisema, hizi territoire zenye tuko nazo na muvile ya Goma, kila fasi kutoke motari mumoja. Kukwe motari wa muvile ya Goma, kukwe wa Rutshuru, kukwe wa bali ba motari bakwe bana siege, banaikala juu bazungumuze shida ya bamotari. Kusikwe mtu mwenye atakuwa tunasemea bamotari na kuko mwenye anasemea bamotari na hayauzaka hata moto. Tutafanya ile association mkwe ndani wa motari tano, motari moya wa Goma, ba motari wawili wa muvile ya Goma, mmoja wa Nyiragongo, mmoja wa Rutshuru, mwingine wa Lubero na mwingine wa Masisi. Bakwe mwa ile komite, bakwe wanaenda siege, bakwe wanafika na kubiro juu ya kusema malalamiko ya bamotari. Na bamotari pale watakuwa wako na mtu mwenye wanapasha uliza. Na waza ili tasaidia.
Kwalima Kilimba Rome ni mwendesha pikipiki kutoka Nyiragongo
Batu banakuwaka banajigroupe tu ka groupe, banaingia mu chambre, banajita ba président. Sasa liwali leo aliita assemblée extraordinaire ya bamotari na anasikia malalamiko ya bamotari, banamwambilia bitote kwa wazi gisi biko.
Sasa umeunga ni kusema mmesikilizana nini kuhusu hii mabadiliko ambayo ilikuwa?
Kitu yenye tunaunga na kitu yenye tunaomba liwali, ile ma multiple ya ma association ndio inatutesa sie bamotari mwe ville ya Goma. Utakutana huyu atakuya anafungula association hana hata ba membre 20. Oh, niko président wa association. Utakutana huyu anajiita niko président wa association, hana bureau, niko président wa association. Na banakuwa banaenda kudanganya autorité au lieu bamwambie malalamiko yetu sie ba motari benye tuko kumbalabala, au banakuwa nabeba kuma intérêt zabo ndio biko kudanganya autorité.
Sasa cha mpya ni nini?
Kia mupya ndio tulilomba liwali, tunamwambia vraiment sie tuko na hamu sana atutilie association hii moya, na ile association moya atutilie ba représentant biko hapa tunabaona benye ba mupya, benye balikuya ba mupya ndio be tutatembea nabo. Kuko cordo mwenye ko pale wa mupya, kuko na papa Jano naye cordo chargé na administration, bale ndio tutatembea nabo kumupya. Na ingine tunalomba liwali, inomba tukue na tufanye identification. Ile identification itatusaidia sie ba motard juu babatu babaya baisha tuingia. Dossier nanza kwenda fanyika, bali chamula sakame, ba motard ba chamula sakame. Bali braquer mutu arme, ba motard balibukia kufanya ile dossier na biko na bunduki. Mimi niko hapa, niko motard, isi agusa bunduki.
na wengine wakitoka wilayani Rutshuru ambako waendeshaji pikipiki wapitie changamoto. Alimasi Augustin.
Tulikuya ku mwito ambayo gouverneur aliweza kutuita si bamotari ya Rutshuru Tulikia représenter bamotard yote ya Rutshuru tukiwa bamotard 10. Tumepata neema ya kuleta malalamiko zetu osina kupana shukrani tena kwa liwali, kwani tangu AFC M23 ifike bamotard yetu bifo binapunguka ndani ya njia ya Goma Rutshuru. Tumemwambia kwanza merci kwa ile. Yengine tumeweza kumwambia juu ya hali ambayo ingine inaendelea Rutshuru centre Kiwanja, adui iko na jinfiltrer sana ku ngambo ya bamotard, anajifanya naye motard juu ya ukosefu ya identification. Nayo ametuaidia kama msiku za kukuya bamotard bote banomba bapite ku identification puisque tuweze kusaidiana kwa usalama ndani ya mgini wetu wa Kiwanja, tujue motard ni nani na adui ni nani.
Wengi wakipongeza hatua ya viongozi kuwasikiliza wananchi haswa waendeshaji pikipiki. Erasto Msanga akisema hakuna kodi yoyote kwa waendeshaji pikipiki mjini Goma ila wakichangia usalama. Ombeni Kabundula Jack ni kutoka waendeshaji pikipiki mjini Goma.
Bo tunafurahi juu bakubwa leo balituita banatu interpeller kufanya sécurité nabo. Donc na sie tuko branche ya kuleta amani mu ville ya Goma. Na ingine yenye tunafurahi yako banatuambia hakuna taxe juu ya motard kwa hiyo wakati. Donc kwa hiyo wakati yenye tuko mu gouvernement ya AFC M23 hakuna taxe juu ya motard.
Gavana makamu wa AFC M23 Willy Manzi akipongeza mkutano wa waendeshaji pikipiki kutoka Nyiragongo, Lubero, Rutshuru, Masisi na mjini Goma.
Kwanza kulikuwa mashida mbele mbele tufike hapa Mgoma, bamotari walikuwa wananyanyasiwa sana, na kulikuwa vitu vingine tulitaka tuongee nao, tulitaka tujue mashida ambao wako nazo na obligation yenye leta iko nayo juu ya bamotari. Ulisikia mashida mingi zenye walikuwa nazo, kulikuwa wamwizi wenye walikuwa wananyanyasa, lakini gouverneur alichukua hatua kusudi aweze kutoa ile unyanyasivu yenye ilikuwa inakuwa juu ya motari. Kingine kitu ilikuwa ni juu ya sécurité. Unajua wakati Goma inakuwa libérée, hawa wazalendo wakaingia manyumba wanajificha na masilaha zao, wakakatakata masilaha, wakakuwa na ule busilaha kidogo kidogo, kisha banaingia kumoto, kuingia kumoto banaenda kuiba balaia. Services zetu za sécurité zikikimbizana nabo, banaingia maveni banapotea. Leo tuko tunaambia bamotari ni juu ya intérêt zenu. Bamotari wengine wanakufa tena wanabeba batu ya kuua balaia. Hiyo inaweza kuwa ni mimi napeleka muuaji, anaua ndugu yako, lakini kesho ingine motari atachukua mwingine mwenye ataua ndugu yangu. Sasa kwa usalama ya sisi wote tunataka kusudi bamotari wakuwe na ile usalama na wakuwe na walete usalama mwingine wa Goma. Kingine kitu ni kuona ile namna gani tunaweza kualeve masaa ya kutumikia ndani. Bamotari walikuwa na watu wa kupeleka pia na vile wanatembeza hapa mgini. Tunataka mgini yetu ikuwe ile kaoneo fasi kwenye watakuwa wanaona wanasema tunataka kukua kama Goma. Unaona? Na bamotari wanapasha kukua parmi ya balaia wenye wanahusika na gouvernement kusudi tuweze kufanya nini? Kutumika pamoja na kufanya hii mgini yetu kuonekana vizuri. Juu ukiona motard mwenye bako anabebesha ile mamoto fasi mbalimbali vile wanapenda, unaangalia kama mgini kabisa inakuwa ni kao. Unaona, tunataka wale wa motard wenye bako structurés balete malalamiko zao na sisi tuzisikie, na sisi tuongee nao, sisi wote tuone kila mtu afanye obligation yake pale. Njo nini tulikutana leo.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibu tena kuendelea kusikiliza kupitia mitandao yetu yote kwa habari nyingine.